Aise, baada ya pilika nyingi na mapambano mengi kwa upande wa Kevin, sasa mambo yameanza kuwaka, mambo yameanza kuchanua, huku furaha kama vile inakwenda kurejea kwa upande wa Kevin na maisha yake yote, kwa sababu mpaka sasa ni kama vile amekwenda kucheza turufu katika mchezo wa Albastin. Basi moja kwa moja tunakwenda kujifunza kile ambacho kinaonekana mpaka sasa katika tamthilia hii ya pakali ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Mpaka sasa tunaona kitu ambacho kipo ni aibu kwa wale ambao walimfanyia mambo mabaya kwa upande wa maisha ya Kevin, sasa wanakwenda kupata aibu. Tukumbuke Dennis alikwenda kufanya mambo mengi akiamini yeye atakwenda kuwa mkuu katika kampuni, lakini si hivyo tu, alikwenda kufanya mambo mengi ili aweze kupata maisha mazuri, lakini Kevin anaonekana anakwenda kuibuka katika ofisi akiwa ana hisa ya 50%. Huku sasa tunatazama Dennis akitokwa na macho kweli kweli kuhusiana na swala zima ambalo linaonekana, na baadaye anakwenda kuuliza ni nani amekuruhusu uweze kuingia ofisini. Baadaye Kevin anakwenda kumwambia mimi ndiye bosi, nimekuja kuweka mambo sawa. Huku tunakwenda kutazama Dennis anakwenda kuuliza na kumwambia kwamba bosi toka lini. Baadaye Kevin anakwenda kuzungumza na kumwambia kwamba yeye ni bosi toka zamani. Tunatazama Dennis bana amekuwa na wasiwasi, woga mwingi, akitokwa na macho kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini tukumbuke Kevin kutokana na maisha mengi ambayo amepitia alionekana kukubali dili ambalo linaendelea, lakini dili hilo halijulikani ni nani ambaye amekwenda kulisuka mpaka yeye kwenda kuingia ndani ya kampuni. Lakini tukumbuke wakati Dennis akizungumza na Lati, alionekana Lati ni kama vile anashtuka, lakini kuna siri kubwa ambayo Lati alikwenda kuianzisha, kwa sababu tukumbuke episode iliyopita alionekana akizungumza na simu akisema mchezo uanze. Kwa hiyo tunaona Dennis yeye akizungumza katika hali ya hasira kusema kwamba yeye hana hisa za kutosha, kwa sababu aliamini mwanzo ana 70%, lakini kwa sasa ana 30% peke yake. Lakini wakati anazungumza na Lati na kumfikisha taarifa, Lati alionekana ni kama vile hajui chochote, lakini yamkini hapa anajua, kwa sababu huyu anajua kucheza michezo mingi. Lakini tunaona Dennis hajui chochote. Lati anatoka na macho baada ya kuambiwa kwamba huyu mwanaume hana nafasi yoyote katika kampuni, kwa maana kwamba hana nafasi ya juu. Sasa kitu ambacho kipo mpaka sasa ni Lati kuonekana na sintofahamu. Kitu ambacho kipo mpaka sasa kwa upande wa Kendi, kifo chake mama yake amekwenda kutambua. Wakati akifanya usafi anakutana na vidawa ambavyo kidogo vilimletea shida kutambua kwamba hizi ni dawa gani. Baadaye sasa anakwenda kuuliza duka la dawa, yule famasia anakwenda kumwelekeza kitu gani kinachoendelea katika ile dawa. Wakati anaipeleka, yule famasia alishindwa kumpa jibu baada ya kuona ni vitu ambavyo si vizuri sana kutoa siri ya mteja kwa sababu ya mgonjwa, kwa sababu si vyema sana. Baadaye anakwenda kumuuliza kwamba huyu mtu yupo wapi na kwa nini unaulizia taarifa zake. Baadaye mama Kevin anakwenda kumwambia huyu ni mtoto wangu na amefariki, kwa hiyo moja kwa moja nilitaka nijue tu hizi dawa alikuwa akizitumia kwa malazi gani. Baadaye sasa tunaona mama Kevin anakwenda kupewa taarifa kwamba mtoto wake alikuwa na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo hapa tunaona mama yake na Kevin anaanguka kwa woga na mshtuko mkubwa sana ambao alikwenda kuupata, kwa sababu tayari ametambua kwamba mtoto wake alikuwa mwathirika. Sasa kitu ambacho kipo, anapelekwa hospitali. Baada ya kufika hospitali, tunatazama Kevin anakwenda kupewa taarifa kwamba mama yake yuko hospitali, na taarifa hizo zinakwenda kutokana na kile ambacho kipo ndani ya ule ugonjwa ambao tayari mama yake amekwenda kuupata. Dokta anamwambiaje? Anamwambia mama yako amepata shida Ya stroke, kwa sababu alikuwa anaelekea katika hali mbaya, lakini tumemwahi, tumemfanyia huduma ya kwanza, hivyo yeye hatopata madhara makubwa, japokuwa mpaka sasa kuna baadhi ya viungo havitofanya kazi. Viungo vyenyewe ni upande wa kushoto, kwenye upande wa mdomo kidogo, mkono pamoja na mguu vitashindwa kufanya kazi kwa muda, lakini kama ataendelea kufanya mazoezi basi anaweza kurudi kukaa sawa. Kwa hiyo tunaona hapa Kevin anakwenda kuambiwa kwamba mama yake atakaa sawa tu, lakini ni kwa muda fulani ambao anatakiwa kufanya na pia mazoezi ili mambo mengine yakae sawa. Baadaye Kevin anakwenda kupewa bili. Bili yenyewe ni shilingi 50,000, lakini aliwaza sana kwa sababu alikuwa hana pesa yoyote, lakini alionekana tu kutuma ujumbe kwa kusema kwamba amekubali kuingia kwenye hilo dili, lakini dili lenyewe ni la kwenda kuwa bosi. Sasa hapa tunaona kuna muunganiko kati ya Lati hivi anaweza kuwa anahusika kwenye huu mchezo wa Kevin kurudi katika ile ofisi na kuwa kama bosi. Sasa tunatazama mambo mengi yamepitika, lakini kikubwa tu ambacho tunaweza tukajifunza hapa ni kwamba ukimwi upo. Ukimwi upo. Na pia unapopata ukimwi basi usiwe na maamuzi ya ajabu, lakini pia tujichunge sana kwa matendo yetu tunayoyafanya kila siku, kwa sababu huu ugonjwa bado unatembea na unaweza kukupelekea kufanya maamuzi ya ajabu kwa sababu ya kuwa na hasira, kuwa na uoga, kuwa na kila kitu ambacho unachokiwaza, unakuta una mzigo ndani yako. Kwa hiyo moja kwa moja tunajifundisha kitu ambacho kipo katika tamthilia hii ya Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, ni kwamba tuwe makini, ugonjwa upo. Kwa hiyo hapa tunaona Kendi amefariki baada ya kumeza dawa mchanganyiko na pombe. Lengo kubwa ni kukimbia aibu. Boni aliamini atakuwa katika nafasi nzuri ya kumchunga Kendi, lakini Kendi akaona okay, kwa sasa sina uwezo wa kuzungumza chochote na watu wakanielewa. Sasa hapa tunaona tayari Kendi amepoteza maisha na sababu kubwa ni ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo tujihadhari, gonjwa la ukimwi linaua, gonjwa la ukimwi linatisha. Japokuwa watu wengine mnapopata, tambueni kuna kufata ushauri wa daktari ili uendelee na mambo mengine, lakini tujikinge na hili gonjwa. Kinga ni bora kuliko tiba. Basi kama ni mara yako kwanza kujiunga nasi, tambua sisi tunanyofoa nyofoa nyama za ujumbe. Kama ni mara yako kwanza, karibu sana. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote. Karibu sana na asante.